Ninashukuru sana pia kwa taarifa nzuri, na ninafurahi kusikia kwamba baadhi ya jumuiya zina waseminaristi na zina mapadri pia wazawa. Ni kitu kizuri. Ninashauri tu kitu kimoja. Wale mapadri wazawa walioko nje, labda ni wa mashirika, wanapokuja mnawaambia jamani, kuna askofu wa jimbo, si wafike kumsalimu. Yaani wakija kwenye jumuiya wasikomee kwenye jumuiya zenu tu. Wapo ambao wanafika. Kwa mfano Wambura ambaye ni wa shirika la Damu Azizi ya Yesu, yeye akifika ni lazima aje. Hata huyu Mtaki. Sasa wengine sijafahamu sana wako wapi wenyewe. Halafu pili, hawa waseminaristi hapo kidogo nimeshtuka kidogo. Kuna Benedicto Manyama, huyu ni wa jimbo. Halafu kuna Steven David Butingo, huyu ni wa shirika la Adolini. Huyu Jafet Mapesa hamkumwandika ni wa wapi, lakini sina yeye ni wa jimbo. Na wafahamu kondoo wangu. Sasa nyinyi mnapowaacha naanza kujiuliza amebadilisha ameenda wapi sasa, mbona hamkuandika jimbo? Hawa ni wangu. Huyu Steven David Butingo simfahamu. Kwa hiyo ni vizuri na wenyewe wanapokuja mkiwapokea wakati wa likizo, hata mwenyekiti tu anaweza akajichukulia madaraka. Alo, twende bana tukupeleke kwa baba askofu. Inaweza ikawa ni ofisini, inaweza ikawa ni kule nyumbani. Sababu ya msingi ya kuwaomba ni wafahamu ni wanapokuja ni vizuri kuwafahamu, kwa sababu mara nyingi hawa wa mashirika wakati mwingine wanapadrishwa ndani ya jimbo lao wanalotoka. Na kama anapadrishwa ndani ya jimbo analotoka, atakayetoa upadrisho huyo ndio askofu wa jimbo mwenyewe. Sasa ni mbaya sana kumpadrisha mtu ambaye hujawahi kumuona. Yaani ni sawa na kuletewa mchumba tu afu ufunge naye ndoa alafu hujawahi kumuona, umemwona kwenye mtandao tu. Utaanza kulalamika tu, hivi ndio yeye kweli, mbona haviendani? Na sisi tunapenda kuwafahamu mapema. Mapema kabisa. Unapata nafasi ya kumwangalia uso wake unafananaje, macho yake yanafananaje, anatembeaje, anaongeaje, na humu humu unajaza tabia yake. Sasa dakika ya mwisho unaweza ukamwangalia ukasema huyu siwezi kumordain, siwezi kumpa upadre, alafu itakuwa ni hasara kubwa. Lakini kama umempata mapema ni rahisi. Ni rahisi hata kumchokoza. Wewe bana, ulizaliwa mwaka gani? Umepita wapi kabla ya kuingia seminari? Umefanya nini? Tuliopita kwenye malezi tuna tabia hiyo ya kumwangalia mtu hivyo. Kwa hiyo mimi ninashauri hawa wote, sijui akina Anthony Faustini Kadi simfahamu, wa shirika la Paulo wa Vincentian. Sasa sijawahi kumuona. Basi mjitahidi muwalete jamani. Huyu Dennis Oleku wa shirika la Adolini nadhani nilishamuona mara moja. Basi na hawa wengine wote. Kwa hiyo ninataka tu kusema tu kwamba askofu ni vizuri akasalimiana na hawa wa misionari, kwa sababu ni utajiri pia wa kanisa letu. Kanisa letu, jimbo letu linakuwa ni la kimisionari, linatayarisha vijana hata kwenda nje ya jimbo, na hiyo ni sifa kwetu. Lakini ni tukafahamiana nao, na baadaye hata ninapoambiwa baba, tunaomba umpadrishe huyu, nasema ni kweli namfahamu.